Tuko na Dr. Ringo Mowo. Ni mtaalamu huyu wa masuala ya kiuchumi, anafundisha, anaelekeza, lakini leo kubwa ambalo tunazungumza naye ni kuhusiana na swala la malezi na makuzi hasa kwa watoto. Ni kwa namna gani mzazi anashiriki katika kufanikisha ndoto za mtoto wake, ama ni kipi ambacho mzazi anatakiwa kukifanya ili kuona mtoto wake anakuwa katika ile hali ambayo mzazi anapenda. Hakuna mzazi ambaye anapenda kuwa na mtoto mwizi.
Yeah, kabisa, nakuhakikishia 100%.
Hakuna mzazi ambaye anapenda kuwa na mtoto mwenye tabia ambazo hazipendezi. Kila mzazi anapenda kuwa na mtoto yani mwenye kusifika katika jamii. Kila mzazi anatamani kuwa na mtoto kama Sharon Ringo Mowo ambaye leo ukimzungumzia, ukimtaja unasema jamani, hivi Dr.
Kabisa yani.
Ringo anafanya nini kwa binti yake mpaka amekuwa vile?
Yani.
Kwa hiyo kila mtoto anatamani, ndio maana tukasema tumwalike Dr. Ringo Mowo tuzungumze naye ni kipi ambacho mzazi anatakiwa kufanya, lakini pia jicho la kuona wewe kile ambacho leo Sharon anacho mpaka imepelekea amekuwa ni balozi wa masuala ya utalii Afrika. Nini kilikuonesha na ulitengeneza mazingira gani? Tunaamini haikuwa tu kwamba ulilala ukaamka ukasema Sharon huyu, hebu tufanye hivi. Karibu sana Dr. Ringo.
Asante.
Karibu sana na hongera sana kwa ambacho unakifanya kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Unajivunia mwenyewe Sharon wako?
Tunamshukuru Mungu.
Na Sharon ni mtoto wangapi katika wale watatu?
Wa kwanza
Wow.
Yani, unatuandalia Samia wetu najua.
Hongera sana.
Mimi sitakuja kushangaa akija kuwa rais wa nchi.
itakuwa jambo la heri sana.
Anapenda nini Sharon?
Sharon napenda leadership, uongozi na biashara.
Oh, basi sawa.
Wow.
Oh, uongozi na biashara.
Yes.
Wow, basi sawa. Hatutashangaa akija kuwa rais wa nchi. Umetumia techniques gani? Ulimsoma mtoto?
Mimi wanaamini sana kwenye maandiko matakatifu. Ni mwombaji, napenda kumcha Mungu. Na naamini kwamba kila mwanadamu aliumbwa kwa kusudi la Mungu na kuna kitu ndani yake ambacho Mungu amepanda ndani yake. Yes, wewe unaweza kumuona ni mtoto labda mtukutu au mtoto wa aina fulani, unaweza kumuita majina yoyote, lakini amekuja duniani kwa kusudi la Mungu na ndani yake kuna kitu. Kwa hiyo kama mzazi ukiweza kurudi kwenye source, kutafuta source ya huyu mtoto ni nini, na source ni Mungu, hamna kitu kingine.
Ndio.
Source sio shule, source sio waganga, source sio madaktari, source sio psychologist. Psychologist aweza kukwambia mtoto wako atakuwa kitu fulani, au daktari aweza kukwambia mtoto wako atakuwa kitu fulani. Aliyemuumba ndio mwenye chanzo cha kujua huyu mtoto ana nini. Tunaongelea kwa mfano hizi simu ambazo zinatengenezwa hivi. Ukitaka kujua the detail ya iPhone kwa mfano, anayejua ni manufacturer wa iPhone. Kwa back to mwanadamu, mwanadamu ameumbwa na Mungu.
Sawa sawa.
Kwa mwenye kujua kusudi la mwanadamu ni Mungu mwenyewe, sio hata mzazi. Kwa hiyo nilichokigundua ni nilirudi kwenye source, nikamwomba Mungu, Mungu nionyeshe kusudi la watoto wangu, sio tu Sharon.
Ndio.
Yaani kuna vitu vingine vimejificha huku nyuma vikitoka ni hatari.
Noma noma.
Ni noma.
Hivi una Sharon, una nani mwingine?
Na Sharon na Ron na Warren.
Ron na Warren.
Yes.
Wow,
Kwa hiyo kitu ambacho nataka niwaambie Watanzania na dunia kwa ujumla, rudi kwa Mungu, muombe Mungu akuonyeshe mwanao ni nani na ana nini ndani yake.
Hongera sana.
Alafu kisha kigundua, omba hekima ya Mungu ikusaidie kukuongoza, kukulelea huyo mtoto. Usijidanganye na psychologist. Yes, wana mchango wao kwenye jamii, scientists wana mchango wao kwenye jamii, walimu wana mchango wao kwenye jamii, lakini the final source ni Mungu mwenyewe.
Yaani huyu Mungu ambaye unamzungumzia ni Mungu ambaye mwenye hali duni kiuchumi hana, yani endapo atamfuata anampata, yani mwenye hali yoyote kiuchumi atampata.
Mtu yoyote.
Kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu kuna mtu anaamini Dr. Ringo yani kwanza ni dokta. Kwa hiyo hata ukiangalia maisha yake, yani vile anapoposti zile video yani pale nyumbani kwake, yani unaona tu kwamba ni mtu ambaye tayari yani maisha yake anajiweza.
Ana uwezo.
Sasa sisi hapa mwenzangu, yani sisi ambao tunakaa huko kwa mkunduga, yani hao watoto wetu.
Wangejua nilipotoka. Rita, nafikiri tushapiga story mara nyingi sana.
Ehe. Oh yeah, nakumbuka.
Ni hatari, ni
Nakumbuka.
Ndio.
hatari. Kwa hiyo nina historia pia ya kutoka huko chini kwenye maisha duni sana ya kulala na njaa ukiwa mtoto mdogo, lakini Mungu alininyanyua akanifikisha pale aliponifikisha mpaka sasa hivi, na ndivyo tunatoa kina Sharon na wengine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo haijalishi uko katika level gani, yani as long as Mungu amekuleta duniani, Eza unaishi katika familia ya duni, yani ya kimaskini ama ya kitajiri, unalo kusudi. Na wewe kama mzazi tambua kwamba mwanao analo kusudi, sio tu kwenye familia yako, sio tu kwenye kijiji chako, sio tu kwenye mtaa wako au kata yako au nchi yako. Huyo mtoto au huyo binti au huyo kijana analo kusudi la dunia.
Sawa sawa.
Kuna kitu ndani yake. Kama mzazi pamoja na jamii tukiweza kushirikiana kwa pamoja kukitoa na kunyanyua, hawa watoto wana vitu vikubwa sana kusaidia taifa na kusaidia dunia.
Okay.
Yes.
Sasa okay, fine, tutakuwa tunamtaja Sharon mara kwa mara, lakini kwa sababu kama kupata, kwa sababu ni mfano hai tulionao, kwa sababu tunaona mtoto wa miaka 10 kuwa balozi wa utalii Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, yani sio kitu kidogo. Okay, ulianza kugundua kwamba huyu ni kiongozi, maana yeye mwenyewe umesema anapenda uongozi na biashara, akiwa na umri wa miaka mingapi? Na uliwezaje sasa kuingia, yani kumtengeneza, yani techniques zile, tupe mbinu, kwa sababu kwa kuzungumza mbinu ulizozitumia, mzazi mwingine hapa anayetusikiliza na yeye ataanza kuona vijidalili, anaweza akasoma vijidalili, viashiria vya kwamba mtoto wangu mimi huyu atakuja kuwa mhubiri mkubwa sana, huyu atakuja kuwa engineer, huyu atakuja kuwa sijui nani.
Vidalili, viashiria. Sawa sawa.
Huyu mtoto aliyekuwa wa kwanza kitaifa, yeye anapenda kuja kuwa nani alisema?
Mpelelezi.
Mpelelezi. Umeona eh? Kwa hiyo vidalili unaweza ukavionaje na mzazi unaingiaje katika kumtengeneza mtoto? Hiyo sasa tukirejea. Msikilizaji, niongeza bando Mama Mia ya EastAfricaRadio. Mimi ni Rita Chwalo, niko na Yusta Msowoya hapa na Dr. Ringo Mowo. Tunazungumza namna ambavyo mzazi unaweza ukadumbukia, kwa sababu kila mtoto anayezaliwa anazaliwa kwa sababu, kwa kusudi lake.
Kwa kusudi lake.
Habari ndio hiyo. Kuna wanazaliwa ni waandishi wa habari, wengine ni watangazaji. Unawezaje wewe ukadumbukia kwenye ile kusudi la mtoto na ukamfanikisha kuwa vile sasa amezaliwa kwa mujibu wa hilo kusudi? Tukikuuliza swali, alipofika umri wa miaka mingapi ukaanza kuona hizi dalili, she's a leader, huyu anapenda uongozi huyu?
Mingapi ulianza kuona hizo dalili baada ya Mwenyezi Mungu kukuonyesha? Maana ulisema kwamba ulimkabidhi kwa Mwenyezi Mungu, ulitaka Mungu akuonyeshe ni nini kusudi la Sharon katika ulimwengu huu.
Yeah, niseme tu kwamba watoto ni zawadi, yani Mungu anatupa kama zawadi, kwa sababu kuna wengi wanatafuta kupata watoto lakini hawapati. Kwa hiyo Mungu akishakupa yule mtoto, tambua kwamba ile ni zawadi, lakini pili ni wajibu umepewa kutimiza kile Mungu ambacho amekiweka ndani yake.
Ndani ya mtoto.
Ni wajibu wako, sio wajibu wa serikali, sio wajibu wa ndugu zako, sio wajibu wa mtu yoyote, ni wajibu wako wewe. Ndio maana ameletwa kwako wewe. Kwa hiyo lazima upambane kwa kila hali utakayoweza kuhakikisha kwamba unalitoa lile kusudi la Mungu lililoko ndani yake ili iweze kwenda kutumika duniani. Kuna kitu kimoja kwenye maandiko matakatifu kinasema kwamba kumcha Mungu ndi chanzo cha maarifa yote.
Cha maarifa.
Kwa hiyo ukiweza kuwa ni mcha Mungu, Mungu atakuonyesha nini unatakiwa ufanye kwa mtoto.
Rejea tena huo mstari tafadhali.
Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, sio tu maarifa
Ni chanzo cha maarifa.
Yote.
yote.
Sijui
Kwa hiyo
Sawa sawa.
unaelewa msikilizaji?
nikasimama kwenye hilo andiko nikamwomba Mungu, kama umesema chanzo cha maarifa yote, naomba unionyeshe maarifa ya namna ya kumlea mtoto huyu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pale Mungu sasa ndio akaanza kudadavua, kunipa ideas na nikaweza kupick kipaji cha Sharon wakati akiwa na miaka 3.
Wow, mitatu.
Wow.
Yes. Kwa wale wanaomfuatilia Sharon, Sharon ameanza kutoa hizi talks akiwa na miaka 3. Short clips, sekunde 30, dakika 1, dakika 2, ni kitu ambacho kimejengwa kwa muda mrefu, sio kitu cha wiki 2, wiki 3.
Sawa sawa.
Over 7 years tumekuwa tukimjenga Sharon.
Unamtengeneza.
Tunamtengeneza Sharon, anasoma vitabu mbalimbali. Sharon namuona hivyo sasa hivi amesoma karibu vitabu 73 vya leadership.
Asante. Asante.
Na sio vitabu hivi vyepesi vyepesi,
Taki mimi.
Vitabu yani,
vitabu vya kina John Maxwell,
oh my God.
Asante.
Rita, tangu mwaka umeanza umesoma vitabu vingapi?
vitabu vya
Usinitafute. Naomba uniache. Naomba uniache Yusta. Mambo ni mengi.
vitabu vya kina Brian Tracy, Vitabu vya kina Zig Ziglar.
Wow. Msikilizaji, sijui unavielewa hivyo vitabu yani ambavyo hapa Dr. Ringo Mo anazungumza, yani sio vile vijitabu fulani vya cartoon, yani unajua, yani sijui nikwambieje.
Hivyo ni nje ya shule.
Yeah.
Yeah, vya shule kasoma vingi sana, lakini vile vya kusudi lake baada ya kuona kwamba ana kipaji cha uongozi na
Aha.
Ndio.
nilikipiki kutoka shuleni wakati anasoma chekechea. Sharon ameanza shule akiwa na mwaka moja na nusu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo baadaye na walimu, yes.
Ulikuwa unashirikiana na walimu wake. Ehe.
Nikaona ana kipaji cha kutoa spichi mbele za wanafunzi wenzie. Kwa hiyo nikaanza kumjenga, kumpeleka kwenye malengo yake. Kwa hiyo nikaanza kumnunulia tu vitabu tudogo tudogo vya uongozi.
Aha.
Anasoma, tuna discuss, tunaandika notice, hivyo. Mpaka sasa hivi tunavyoongea ameshasoma vitabu vya uongozi 73.
Asante.
Yes.
Asante.
Aisee, hongera sana.
Yeah.
Ehe. Kwa kuanza kumtengeneza, walimu walikuwa wanakupa mrejesho gani shule?
Hao walikuwa wanampenda sana.
Ehe.
Sana. Yaani kazi kubwa tumeifanya nyumbani.
Ndio.
Mimi pamoja na mama yake, of course na dada. Dada wa nyumbani amemsaidia sana kumjenga kwenye misingi ya neno la Mungu pamoja na mama yake.
Okay. Good.
Yaani tumeweka program maalum. Unajua ili uweze kuwa kiongozi bora lazima ujikite sana kwenda chini kwenye misingi ya neno la Mungu.
Aha.
Yaani ukiingia ndani sana kwa Mungu utakuwa kuja kuwa kiongozi bora. Hizi tamaa tamaa, rushwa rushwa za kijinga hizi
Sawa sawa.
Zitakupitia mbali.
za kupitia mbali. Unajua si kwamba watu wanapenda kwa sababu hawajajengwa kwenye misingi.
Sawa sawa.
Juzi Mama Samia ameongea kitu kikubwa sana. Sijui kama wananchi walimuelewa, sijui.
Mhm.
Alisema, alikemea kuhusu swala la maadili. Alizungumzia kuhusu swala la maadili na akasema maadili ya Tanzania yanaporomoka kwa wananchi na hasa vijana.
Ndio.
Ndio.
Rita pamoja na wasikilizaji, ukitaka kubomoa taifa lolote lile, uhitaji mabomu, uhitaji nyuklia, haribu tabia zao.
Sasa shughuli imeisha.
Ukiweza kuharibu, shughuli imeisha kwa gharama nafuu sana. Ingiza tu tabia fulani ambazo si nzuri katika jamii.
Zinaingiaje tabia nzuri kwenye jamii?
Kuna njia mbalimbali.
Twende kazi.
The danger ambayo mimi nimekuwa nikiifuatilia katika nchi yetu, kwanza ni vyombo vya habari.
Sisi au?
Samahani bwana
Yes.
Jamani, sisi hapo sasa.
Yes.
Ringo. Come on.
Oho. Ehe.
Nyinyi ni mashahidi. Ni redio chache sana, television chache sana zimejikita kwenye kujenga maadili na kuwafundisha watu vitu vya msingi. Lakini redio zetu nyingi, sizitaji majina, television zetu nyingi, utakuta TV au radio ina kipindi cha majungu, kumsema mtu, I don't know.
Ndio. Lakini sisi hatumo. East Africa TV hatupo wala radio hatupo.
Amesema I don't know.
Naomba ututoe.
Ah, yani ngoja kwanza.
Sawa.
Kwa sababu yeye mwenyewe si ameona tumemuita yeye.
Yani chombo cha habari kina kipindi maalum kwa ajili ya kumsema mtu, kumjadili mtu.
Jamani.
Kumjadili mtu jungu, yani kumpiga jungu mtu.
Anapikwa hapo.
Anapikwa mtu hapo.
Akipakuliwa akaliwa.
Alafu unakuta eti maofisini pia watu wana discuss.
Hey.
Wewe umesikiliza kipindi fulani kile leo, fulani
Amechambwa.
amechambwa.
Kachambika.
Amechambwa. Alafu jamii kwa sababu imeshaoza,
Oh my God.
Inaona wow, safi.
inaona kawaida tu, unakuta mtu ana spend yes.
Yaani kesho natamani fulani achambwe kesho. Yaani hey, yaani kesho mniambie saa ngapi itakuwa.
It's dangerous, it's dangerous. Yaani unakuta airtime 1 hour, 2 hours badala tu, hili taifa lina rasilimali nyingi mno. Yaani hizi tunakimbizana na machinga. Juzi Sharon amezungumza kuhusu utalii. Tukiweza kujikita tu kwenye utalii, utalii tu, achilia mbali madini na vitu vingine, utalii tu, hakuna machinga atakayekuwepo barabarani kwa fursa zilizoko kwenye utalii.
Mafuta, gesi.
Mimi kidogo nimetembea nchi mbalimbali, Marekani, Japan, China, Hong Kong, South Africa.
Ndio.
Nimeona wenzetu wana vitu vya kawaida, lakini wanajua kuviposition kutengeneza fursa kwa watu wao. Sasa sisi tunatumia muda mwingi kudiscuss majungu badala ya kutumia muda mwingi kuwaonyesha watu wetu rasilimali zetu tulizo nazo na namna gani tunavyoweza kutake advantage Watu wetu wakafaidi.
Majungu, that's true.
Alafu na sisi tunapenda, tumeona kawaida tu, yani wala hata tushtuki kama jamii.
Nakwambia juzi
Kabisa. Na wakati mwingine unakuta majungu yanakuwa discussed, yani airtime ina muda wa watoto wako macho.
Ndio vipindi ambavyo vina wasikilizaji kibao.
ni kweli kabisa. Yaani hata juzi tulikuwa na kiongozi mmoja, tulipata nafasi ya kuzungumza naye, akazungumza naye kuhusiana na hilo hilo, akasema yani sasa hivi kiukweli hali ni mbaya. Watanzania wameoza. Alitumia hiyo kauli pia, akasema Watanzania wameoza. Yaani wanapenda majungu kuliko kitu kingine chochote. Unaweza ukaweka kitu cha maana hapa, lakini ukaweka na majungu hapo, cheki Watanzania wote wanakimbilia kule majungu, hivi vitu vya maana wala hawana muda navyo. Kwa hiyo sasa tuna kazi kubwa ya kubadili mindset za hawa watu na kuwaleta huku kwenye hii njia ambayo itakwenda ndo kulijenga taifa letu.
Do. Kazi tunayo. Okay, ni vyombo vya habari peke yake.
Hapana. Na jamii pia.
Ehe, twende kazi.
Wazazi, yani wazazi pia hatuko responsible kwenye kuwatengeneza watoto wetu. Wakati mwingine unakuta mzazi akishalipa school fees tu
Imeisha hiyo.
Amemaliza.
anajua amemaliza.
Ndio.
Mtoto ajengwi na school fees, mtoto ajengwi na shule peke yake.
Ndio.
Mtoto anatengenezwa na vitu mbalimbali.
Lakini Ringo, jambo moja mimi nalijua kutoka kwako. You are so busy. Unapataje muda sasa na Sharon na watoto wako wengine? You are so busy.
Yeah, ni kweli I'm very busy, lakini unaangalia kusudi.
Yaani najua you are so busy.
Sababu mimi huu kwangu ni wajibu, na najua siku moja lazima nitatoa hesabu mbele za Mungu kwamba nilikupa wajibu na nikakupa zawadi ya watoto, ulifanya nini?
Sawa sawa.
Kwa hiyo regardless of my business, lazima nitoe muda kwa watoto. Kwangu ile ni priority, ni kipaumbele.
Okay. Yusto, umeishika hiyo eh?
Yaani hiyo
Yani
Maana wazazi tuko busy.
yaani na
kwangu ni kipaumbele. Sasa yani ukijaribu kuangalia wazazi wengi unaweza kusema anasema yuko busy, lakini akirudi nyumbani ana TV, anaangalia tamthilia.
Ndio anaangalia.
Akirudi nyumbani anajadili majungu, vile vipindi vile ambavyo tumevizungumzia, au hata akiwa ofisini badala ya kuwa productive anaanza kufanya majungu.
Ni kweli. Anataka ajue jirani huko kafanya nini. Anaanza majungu, naam.
Kwa hiyo unakuta muda mwingi anaotumia ofisini kwa majungu, anabeba kazi za ofisini kupeleka nyumbani. Kwa hiyo unakuta nyumbani anaanza kufanya kazi za ofisini, wakati
Nyumbani. Sawa sawa. Ofisini anapiga majungu.
Ambazo
nyumbani alikuwa anapiga majungu, na anafanya kidogo anarukia kwenye tamthilia na vitu vingi, anaacha kiporo.
Jamani. Anaacha kiporo.
Kwa hiyo unakuta ni mrundikano wa vitu, anaacha majukumu ya kulea watoto, kitu ambacho ni hatari.
Good.
Yani unaweza ukailaumu jamii, unaweza ukailaumu shule, lakini msingi mkubwa wa mtoto ni wewe mwenyewe.
Ni mzazi.
Kama tunataka tulete mabadiliko katika taifa letu, lazima ianze na wewe mwenyewe. Unataka nini na wajibu wako ni nini?
Sawa sawa.
Yes, haijalishi una shule ama una shule. Mamangu mimi alinilea darasa saba, ni darasa saba, lakini amenifikisha mpaka university.
Wow.
Wow.
Umenielewa bwana?
Babako?
Ndio.
Babangu
Bo mtaji.
of course baba na mama walishirikiana. Yes, kuna mambo mengi.
Good, sawa.
Ndio pale Dr. Ringo alizungumza kitu kimoja kuhusiana na mzazi kwamba yeye akishalipa ada anaona kwamba ndo kamaliza. Kuna mtoto mmoja wakati, yani tangu ile ameanza shule, ameanza ile chekechea, si alipelekwa shule na mama. Baba hajui, na mama tangu alivyompeleka mpaka anamaliza darasa 7, yeye kazi yake tu ni kuuliza uniform, mama shati labda limechoka. Yani mpaka mtoto anamaliza. Sasa imefika ile siku ya graduation, hata akumbuki ile shule iko wapi.
Hatari sana.
Akumbuki kabisa, yani hajawahi kukanyaga tena shule zaidi ya ile siku aliyokwenda kumwandikisha.
Yaani nacheka kama mazuri jamani jie.
Hajui mtoto wake anasoma shule gani.
Ni hatari sana. Kwa hiyo nikirudi kwenye lile swali uliloniuliza, kwa ukishajua kipaji cha mtoto wako ni nini, anza kuwekeza.
Ndio. Kwa namna gani?
Kwa mfano, mtoto wangu mmoja mimi ni basketballer.
Yule itakuwa yule wa
Yupi sasa?
Wa pili yule.
kiume wa pili yule. Nimemuona.
So unachotakiwa kufanya, unaanza kuwekeza kwake. Na uwekezaji mkubwa ambao unatakiwa ufanye ni kwenye mindset
Za
Sawa sawa.
za watoto.
watoto. Good.
Yani umwaminishe kwamba wewe you are the best.
Unaweza.
Unaweza na unakwenda sio tu kuhudumia taifa, yani wewe unakwenda kuwa ni the best in the world, duniani.
Duniani.
Yaani sasa picha linaanza, kuna hizo familia. Hey.
Yaani wao kukosoana yani ndo mpango mzima. Yaani kwanza hawajui kusifiana. Yaani ile kumsifia wow.
Baba kumtusi mama mbele ya watoto ni kitu cha kawaida.
Ah, yani kawaida
Sasa hiyo ni
Mama
sana.
hatari, hiyo ni hatari,
kumdisi baba mbele ya mtoto.
Yaani hawajui kusifiana yani sasa yani wewe jiangalie, muangalie kwanza mtu mwenyewe jinsi alivyokaa.
hiyo ni hatari.
Wewe unataka kufanya kitu fulani wewe. Hem, toka hapa bwana, toka. Hata hamna, yani hana hata muda kusikiliza.
Nikwambie kitu Yusta.
Sasa huyo mzazi unakuta hajajitambua.
Nikwambie moja ya couples ambazo ninazipenda ni pamoja na Ringo na mke wake Beatrice.
Wow.
Sisi tunapendana.
Hongereni sana.
Baby, baby. Siku moja tualike nyumbani tuje tujifunze.
Karibu, karibuni anytime.
Tualike for lunch. Iwe Jumamosi.
Karibuni.
Serious, I'm serious about this.
Jumamosi itakuwa nzuri.
Twende.
Yeah, kwa hiyo ukishaweza kutambua kipaji cha mwanao, wekeza. Kama nilivyosema, uwekezaji wa kwanza lazima uanze kwenye akili.
Mindset.
Mindset za watoto.
Mwaminishe mwanao every day, iwe ni project ya kila siku. Asubuhi wakati anaondoka kwenda shule, you are the best football player, you are the best leader, you are the best so and so. Wewe ni hatari kwa ajili ya dunia.
Wow.
Yaani nakuona wewe ndo namba moja.
Yani wewe ndio namba moja. Yani ile. Sasa ile ikishaingia kwenye akili,
Inamjengea mtoto kujiamini.
kujiamini.
Yes.
Inamjengea mtoto kujiamini, alafu inamjengea kuwa na shauku ya yes, kila ambacho unamtakia.
Ya kuwa vile ambavyo unamtamkia.
Kwa sababu maneno yanaumba.
Sawa sawa.
Aya, mwenzetu nawe tukuulize, ngoja tukuchungulie hapa kwenye kamera. Unamhitaji mtoto wako?
Chizi. We mbwa. We bundi.
Yaani masikio yamemsimama kama tembo.
Taira mkubwa wewe.
Tuendelee dokta.
Hatari. Unajua amezungumza kitu juma lililopita tulikopo na Aika. Alizungumza kitu kimoja kama hicho. Yani vile namna ambavyo mzazi anatakiwa yani kumnenea mtoto wake na kumuonyesha njia kule ambapo anatakiwa kuwa. Kitu ambacho yani wazazi wengi yani pamekucha, mami naenda shule.
Hatunaga hizo.
Shule umeiona? Sasa jana nimekupa 500, leo uniambie hiyo shilingi ngapi sijui kutoshi. Na wale wako chelewe kurudi. Hayo ndio maneno ambayo mtoto anakutana nayo asubuhi. Bwana nne mtoto. Yaani mtoto hataji jamani.
Kwa kweli, tumalizie.
Yes, kwa hiyo ukishamjengea ile imani ya kujiamini kwa kile ambacho amepandiwa ndani yake, uwekeza pia kwenye rasilimali.
Good, ukimaanisha?
Yes. Wengi wanafikiri kwamba kuwekeza kwa mtoto ni kumjengea nyumba. Wrong. Au kumnunulia viwanja. Wrong. Mimi nimeona marafiki zangu billionaires, unakuta amemjengea mtoto nyumba, baada ya mtoto kukua ameinvest about 500 million, alafu mtoto anaona ile nyumba iko out of fashion, anaishusha.
That's too bad.
Sijui umenielewa? So the best area, sehemu nzuri ya kuwekeza kwa mtoto ni kwanza ni kwenye elimu yake.
Sawa sawa.
Wow. Amezungumza hiyo Mheshimiwa Jakaya pia nimesikia anasema.
Yes, kwenye elimu yake.
Na hiyo huwa anaipenda sana hiyo speech.
Muhimu sana kuwekeza kwenye elimu yake, kwa sababu yes, anaweza kuwa na talent na gift, lakini unajua ngozi ya kiatu, kiatu cha ngozi ni kiatu, lakini ili king'ae, kipendeze, kiwe nadhifu na kipiga polish.
Ndio. Piga polish kidogo.
Sasa elimu huwa inakuja kupiga polish.
Safi.
Kwenye kile kipaji chake.
Kipaji kimo ndani,
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Kipaji kimo
Ndani.
Ndani.
ndani, lakini elimu inakuja kuking'arisha kiweze kuonekana kwamba ni nadhifu, kizuri, kinaweza kikatumika. Kwa hiyo elimu ni muhimu, tuwekeze kwenye elimu. I'm also sorry to say this, tumejisahau kuwekeza kwenye elimu bora. Watoto wengi wanaenda shule, wengi hawaendi kuchukua elimu na maarifa.
Rejea tena hicho cha kusema sasa.
Watoto wengi wanaenda shule, lakini sio kuchukua elimu na maarifa.
Kufanya nini sasa?
Kazi kwako mzazi.
Wanaenda kuatendi darasani.
Rita Chualo.
Yaani maandalizi kwa sehemu kubwa kama jamii. Sisemi kwamba ni serikali tu, kwa sababu swala la shule ni sisi sote, serikali pamoja na jamii, tuweze kuwajibika kwenye elimu ya watoto wetu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani watoto wetu wengi hawapewi elimu bora. Wanakwenda darasani kuripoti na kuwa register kwamba wameenda shule.
Ni kweli.
Ndio maana unaona jamii ina uelewa
Unachozungumza ni kweli.
We are struggling.
mdogo, tuna struggle sana,
Ameiva chuo kikuu na degree yake.
lakini wengi weupe, yani wepesi sana. Yani ukianza kudiscuss issues za dunia wana content, upate hoja za msingi, na ni hatari kwa taifa.
Upati hoja za msingi.
Ili utawaliwe kirahisi, vuruga mfumo wa elimu.
Sawa sawa.
Watakuja watakuta kuna wajinga wengi,
Kazi yao inakuwa rahisi sana.
kazi yao ni rahisi sana.
Alafu kumtawala mjinga rahisi.
Sana.
Kumtawala mjinga ni rahisi sana, na inawezekana.
Inawezekana kuna kakitu fulani hivi kanatengenezwa.
Hii mifumo ya elimu na namna ambavyo watu, yani hii elimu sasa hivi wameipotezea na kile na ile hatari ambayo unaiona, Dokta. Karibu.
Ya, mi nafikiri tu
Nikuombe kidogo radhi Dr. Ringo. Unajua tukizungumzia mifumo ya elimu, wengi tunaenda moja kwa moja tunaenda serikalini na kuona kwamba serikalini ndio ina wajibu katika hilo. Tukizungumza swala la mifumo, sasa sijui uliposema mifumo ulikuwa unalenga nini au ulimaanisha nini?
Wengi tunaweza tukaisingizia serikali, lakini elimu haianzii serikalini tu. Serikali ni nani? Serikali ni sisi.
Ndio.
Wewe na mimi na yule, sisi ndio serikali. Kwa hiyo tukiamua kama jamii kuiomba ama sitaki kutumia neno kuishinikiza serikali aina ya elimu ambayo tunataka, kwa sababu serikali na jamii tunaishi pamoja.
Ndio.
Yaani wale walioko serikalini, walioko kwenye private institutions, wote sisi ndio tunajenga mama Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo sio issue kwamba eti ni serikali ndio imesababisha hii. Hiyo mimi huwa sikubali, au ni private institution. No, ni sisi jamii. Yaani lazima turudi pamoja, tuangalie ni elimu ya aina gani ambayo tunaitaka na itatusaidia kama taifa. Israeli ni taifa dogo sana, lina population ndogo sana, lakini Israeli, top priority ya Israeli sio technology, sio sijui rasilimali zingine hizi, ni elimu.
Ni elimu.
Elimu ndio top priority. Na ukijaribu kuangalia Marekani wale the top 500 billionaires Marekani, 40% ni Waisraeli. Yes. Na wale hawafiki hata 2%, lakini ndio wanamiliki uchumi mkubwa wa Marekani. Ukimiliki uchumi mkubwa wa Marekani umeitawala dunia.
Ni kweli.
Ndio.
Lakini origin ni Israel.
Israel.
Siri kubwa ni nini?
Elimu.
Elimu. Yaani tukiweza kutengeneza kizazi, na elimu haichagui, kila mmoja alipewa akili. Yaani unaweza ukamtrain Muisraeli, unaweza ukamtrain Mwafrika, unaweza ukamtrain mtu yote na akawa mtu mmoja the best, kwa sababu hata Tanzania we have the best doctors, the best lawyers, the best economists tunao. Ni kwa sababu tuliwaandaa kama jamii, sio tu wazazi, sio tu serikali, sio mtu fulani institution, no. Kama jamii tuliwaandaa, kwa sababu wakati mwingine yes, serikali inaweza kutengeneza mazingira mazuri, lakini huku kwenye jamii tukawavuruga, tukawanenea maneno mabaya, tukawatengenezea fitna.
Ndio.
Hebu imagine kwa mfano uliongelea mtoto ambaye amepewa mimba. Unaweza kukuta huyu binti alikuwa ni the best student in class, lakini karudi kwenye jamii, jamii ambayo imekengeuka, imempa ujauzito huyu mtoto, imeharibu future.
Sasa nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo tunapoongelea swala ya elimu ni is a composite set ya sisi sote kama taifa. Yaani tuache zile differences zetu, tofauti zetu zote tuziweke pembeni, tuseme sisi ni taifa Tanzania, tuijenge Tanzania ambayo tunaitaka sisi. Tunahitaji kuwa na top lawyers, top economics, yani wale watu smart, tuuze kama product. Tuwe na wanasheria Marekani wakiwakilisha nchi, tupeleke wanasheria South Africa hapo, tuwapeleke wanasheria Rwanda, tuwapeleke wanasheria Congo, tuwapeleke wanauchumi, yani wapeleke zile brain wakauze, sio kuishi kule.
Ndio.
Siongelee kwenda kuishi kule, wakauze ile brain service, alafu wanarudi kujenga nchi yao kama Israeli ilivyofanya.
Wow.
Wanauza brain.
Wakati si huku tunaweza kwenda kuzamia huko. Tutengeneze maisha.
Mwenzangu, na ndo hapo yani
Wanauza brain. Na hiyo inawezekana, na tukikaa vibaya, Rwanda, watch Rwanda is coming up very fast. Rwanda itauza brain solution duniani. Na ukitaka kucompete kwenye dunia, dunia haicompete sijui una madini, sijui una ardhi. Dunia sasa hivi ina compete kwenye brain. When you have the top brain, watu wanaweza wakaruka kutoka nchi za mbali kwa sababu wana top brain, wakachukua ulichonacho.
wakakufuata
Na ndicho kinatokea katika nchi nyingi za Afrika.
Ndio.
Tunaona yanayotokea Kongo, tunaona kutokea na mataifa mengine.
Kongo.
Why? Because hawakuinvest sana kwenye brain.
Sijui mzazi anatuelewa hiyo star kwamba lazima sasa kama mzazi, kama mlezi,
Sio tu mpela mandazi kaenda shule.
Sio mzazi, sisi kama taifa, yani tuwe na top brain.
Si taifa lote hilo.
Unajua kuna nchi zingine, rafiki yangu, unaweza akasomesha mtu alafu akatumwa mtu akaenda akainfiltrate kwenye system ya nchi nyingine, maamuzi yanayofanyika katika ile nchi kufavor nchi yake. Kwa mfano kama sisi hapa Tanzania tungekuwa na top brain ziko Kongo pale. Kongo ina rasilimali nyingi.
Sana.
Maamuzi mengi yanayofanyika Kongo, kuna brain zetu zinakuwa zinahusishwa pale, kwamba kwa mfano movement za mizigo yote zipitie Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu tuna brain ambayo inafanya maamuzi, inawekwa condition mizigo yote ipite Dar es Salaam. Nchi haijafaidika, hatujatatua tatizo la ajira, eh?
Hai imefaidika mwenzi. Tumetatua.
Kwa nini? Tumepeleka brain, lakini tukipeleka longolongo bla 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 hizi siji za majungujungu, forget about it, watakuja watachukua na wataondoka.
Bla bla nyingi.
Yeah, kwa hiyo
Sasa ndo tunarudi, tukirudi kwenye mjadala wetu tunaozungumza sasa kuhusiana na mzazi, unawezaje ukachip in kwenye ndoto ya mtoto wako na ukamsaidia kuwa vile ambavyo Mungu alimuumba huyo mtoto kuwa kwa manufaa ya taifa lake. Kwa hiyo tukizungumza elimu, si ndio nasema sasa ni jukumu, yani jamii lazima ifike mbali kwenye hiki ambacho nachokizungumza. Maana kuna wanaume wana tabia za ajabu, anambebesha mwanamke ujauzito, anajua kabisa huyu ni wa kwangu, na bado anamtelekeza. Hahusiki na malezi ya huyo mtoto, hajui. Yaani mtoto mpaka anafika chuo kikuu baba hajachangia hata penseli. Hiyo sina. Yaani hajui, yani haelewi. Kwenda kwa anaona, samahani sijajiandaa kuzaa. Sasa why you did it?
Ndio narudi pale pale ni
Umeona? Yaani why you did it? Si ungeacha. Ndio tunarudi kwenye kile ambacho amesema Rais Samia.
kwenye kile alichosema Rais Samia, maadili, maadili, maadili is dangerous, yani ni hatari kubwa.
Ehe, ukengeufu wa maadili. Sawa sawa.
Yani tukitaka kuirudisha hii nchi kwenye mstari, I'm sorry to say, tumetoka kwenye mstari.
Turudishe kwenye.
Ndio.
Yani ukweli ni mchungu, lakini tuuseme tu, tumetoka kwenye mstari.
Ukweli mchungu lakini umeze unasaidia. Kabisa. Kwenye mstari ni kweli.
Yani wazazi, vijana, jamii nzima kwa jumla,
Yaani wamevurugikwa
Mvurugano.
tumevurugika, yani
kabisa. Yaani tafrani yani tumekengeuka, mtihani mtupu.
tumevurugika. Turudi, bado tunayo nafasi,
Sawa sawa.
Okay.
turudi kwenye mstari, turudi kwenye, tuwe kama jamii.
Sawa
Sawa sawa.
Yani kosa likifanyika kwa mtoto fulani lisiwe kosa la yule mtoto au kosa la ile familia, lakini liwe ni kosa ambalo kama jamii tunawajibika kulirekebisha na kulijenga, kumrudisha yule mtoto
sawa.
Picha linaanza hapo, picha ndo
kwenye mstari.
Kwa nini?
linaanza.
Kwa nini Yusta?
Yaani kwa sababu gani hivi? Mfano wewe ni kakaangu. Mimi naona raha mtoto wako wewe anapopatwa na mabaya. Niambie Rita atamuonaje mwanao?
Ndio hiyo tunarudi kwenye jamii.
Picha linapoanzia. Mtihani mzito, mtihani mzito. Kwa hiyo jamani jamii
Lakini zamani hiyo hali haikuwa hivyo.
haikuwepo. Mimi nashangaa sijui kitu gani kimekuja kwa
Haikuwa hivyo.
Si dunia kama kijiji mama yangu.
sababu gani? Zamani si hivi, angalia si hivi tunaelekea likizo ya Disemba. Watoto wangu mimi watakwenda kwa Rita. Sijui unanielewa?
Ndio.
Na watoto wa Rita watakwenda kwa mjomba yao Ringo, na watoto wa Ringo watakuja kwangu.
Magharibi umetuponza mama.
Na wanaishi pale vizuri, adabu, na wanarejea nyumbani na watoto wanapendana. Na unakuta sasa likizo zile nyingine wanakutana wote sehemu moja, hudugu unakuwepo. Lakini sasa hivi Mungu atusaidie. Sasa nikuulize kitu kimoja.
Kwa kumalizia sasa hapo, Sawa.
Huko tunakwenda kumalizia. Unajua sasa hivi ukiangalia vijana na hata ukipata bahati ya kuwasikia mazungumzo yao, mimi kuna vijana huwa nawafaidi ni yani wakikaa, yani nakwambia yani hapa hapa kuna mshikaji wangu mmoja hapa ananiambia ananifanyia mitikasi hivi, nataka niibuke zangu Marekani pale. Kuna jamaa wangu mmoja hapa ananifanyia michongo nini na timba zangu bondeni pale South Africa. Mwanangu yani kule yani jamaa, yani sasa hivi ninavyokuambia yani eti sijui macho matatu sijui nini. Jamaa yuko vizuri, alafu sasa alikuja. Yani jamaa sasa hivi anapendeza na shine madini nini yani. Jamani hatari, sio yule yani pamba analipuka hatari.
Mpunga.
Alafu yani alikuja akatugea kila mtu mimi kanipe 30,000. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi nataka nifanye mitikasi nini michongo? Nitimbe zangu huko. Umeona? Yani vijana ndoto zao yani wao wanataka kutimba, kuibuka, mitikasi kudondoka.
Watoboe.
Yani ni kutimba tu kudondoka, yani kuibuka. Ndio mambo yao, ndio michongo yao.
Hebu tuambie wewe ambao umepata bahati ya kutembelea mataifa mbalimbali, hali halisi ya kule na hapa nchini, jamani, hebu tuambie Edeni ni ipi?
Umetumia neno zuri sana, Eden.
Edeni ni ipi?
Yaani mi nataka niwaambie vijana wenzangu kwamba tunaishi kwenye taifa zuri sana.
Hakika
Yaani Tanzania is the beautiful country.
Tanzania yetu.
Ni Tanzania ni nchi yenye rasilimali nyingi mno, na rasilimali nyingine ambayo ya muhimu ina watu fulani hivi wenye upendo. Yes, kuna mkengeuko, lakini ni watu wenye upendo mkubwa sana.
ni kweli,
Kwa wale ambao pia wamepata privilege ya kutembea nchi mbalimbali, upendo unaopata kwa Watanzania huwezi ukaupata nchi mbalimbali, nchi nyingi.
ni kweli kabisa.
Lakini ukijaribu kuangalia watu wengi ambao walifikiri kwamba maisha mazuri yako Marekani, yako Uingereza, Japani au sehemu zingine, ukiwauliza vizuri na wakawa wa kweli kukwambia ukweli, watakwambia maisha mazuri yako Tanzania.
Sawa sawa,
Tanzania leo, dada yangu, unaweza ukaamka asubuhi ukasema hebu nianze kabiashara kakuuza genge, ukafungua genge hapo nje na ukauza.
ndio.
Hiyo huwezi kufanya Japani, huwezi kufanya Marekani, huwezi. Yani karibu kila biashara imeshatekwa, alafu imetekwa sio watu wa kawaida, imetekwa na wafanyabiashara wakubwa. Yani wana rasilimali nyingi kiasi kwamba wewe ukiingia huwezi ukashindana nao.
Sawa sawa.
Bei utakayouza wewe huwezi ukashindana nao hata kidogo, sababu wana ile kitu tunaita economies of scale. Huwezi ukashindana nao. Lakini hapa kwetu fursa ni nyingi mno.
Kabisa.
Yani unalala unaamka kuna fursa, unalala unaamka unaweza ukaomba mtaji kwa mjomba, kwa ndugu, yani fursa ni nyingi, nyingi hazijawa tapped.
Unalala unaamka utakuza miguu ya kuku.
Kwa hiyo ni sisi tu kama taifa tukiweza kukaa pamoja tukaelimishana na tukaonyeshana hizo fursa, alafu pia tukasapotiana, hii nchi ni Eden, ni mbinguni.
Wow, heaven is here.
Heaven is here. I'm telling you. Na tukijipanga vizuri, na population tulionao ya vijana, over 60% ni vijana, hii nchi inakwenda kuwa donor
Ndio, ni vijana.
Yaani hicho unachokisema
country. Alichokuwa anakisema Magufuli is going to happen kama tukirekebisha kwenye elimu
ni kweli. Hicho unachokisema, kuna siku
Sawa sawa.
na maadili.
nilikuwa pale mamlaka ya uwekezaji na uwezeshaji, walikuja wageni kutoka Nigeria. Kitu ambacho kiliwashangaza ni anasema, hey, yani Tanzania ni nchi ya ajabu. Hunijui, sikujui, lakini unanisalimia ni kwa upendo, unanichangamkia. Hii kwetu Nigeria hakuna. Hakuna hivi vitu ati sijui mambo kusalimiana sijui za asubuhi, hakuna kabisa hii kitu.
Hamna hiyo kitu.
Ni kila mtu na shughuli zake. Kwanza kujifanya unasalimia sana na kushangaa, yani unataka nini kwangu?
We vipi?
Yani wewe ni vipi? Inawashangaza. Lakini hicho kitu sisi Mwenyezi Mungu ametujalia kabisa.
Sana sana.
La, kwa hiyo Ringo Mowo Dokta, kwa kweli mimi siku nyingine pia na
Labda nimalizie kaneno
Mimi natamani azungumze, na mimi mwenyewe ndo
okay.
kamoja tu, kamoja tu,
natamani tusikie kaneno kamoja tu.
Karibu, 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 karibu.
kamoja tu. Msingi mkuu wa mwanadamu asili yake ni Mungu. Kwa hiyo ili tuweze kujenga jamii nzuri yenye maadili mazuri na yenye mafanikio makubwa kiuchumi, lazima tutengeneze jamii ambayo imejikita kwenye msingi wa Mungu. Vinginevyo, leta ma psychologists, ma economists, politicians, they cannot change this country. Na kama tusipokuwa makini, hii nchi inazama kwenye maadili na watakuja wachukue kile kilicho chetu na tutagombana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Kwa sisi.
Kile tunachokiona mataifa mengine kitatokea kwetu. Kwa hiyo tukite watu wetu wamjue Mungu, lakini pia tuwape elimu bora, sio waende darasani.
Ndio mimi nasema tujikite kuwekeza kwa watoto wetu.
Instagram.
Yes.
Yaani hapo msisitizo watoto jamani.
Instagram wanakupataje?
Na kwa sababu jamii imeharibika, na sisi tuwekeze pia na
Ndio.
Ndio, sawa sawa.
sisi, kwa sababu kile ambacho tukaweza kupa watoto lazima kitoke kwetu. Kwa hiyo kama
Sawa sawa.
Ni kweli.
sisi tumeharibika, kama sisi tumepotoka, tuanze na sisi kwanza ili tuweze kuwapa kitu watoto, kitu kizuri.
Utampa nini mtoto? Sawa sawa. Good.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Yes. Na nyinyi media mna nafasi kubwa sana kubadilisha hii nchi.
Sawa sawa.
Punguzeni vipindi vya majungu,
Majungu majungu
Porojo porojo.
ongezeni vipindi vya maarifa.
vya maarifa. Sawa sawa.
Message sent.
Yes.
Tumelipokea.
Message sent.
Tumelipokea.
Ila sisi hatumo. Wenyewe wanajijua wanaohusika.
Asante sana Dr. Ringo Mowo. Instagram wanakupataje?
Yeah.
Wewe pamoja na Sharon.
Mimi mtanipata Ringo Mowo. Ringomowo.
Sawa sawa.
Na Sharon anapatikana Sharon Ringo Mowo.
Alafu kuna swali moja hukulijibu la Rita.
Hivi niliulizaje?
Kuhusiana na account Instagram account ya Sharon.
Ya Sharon.
Nani anaiendesha?
Wewe uogopi?
Nani anaiendesha?
Kwanza uogopi wewe mtoto ana Instagram, mtoto wa miaka 10.
Kwa nini niogope?
Si anaimanage baba?
Umemlisha nini? Umemwamisha nini? Umemwelimisha nini? Hicho ndio cha msingi.
DM kwa wazami wenye kuzama.
Sharon ana simu. Sharon ana Instagram.
Smartphone.
Yes.
Sure. Sasa hiyo ulizani hiyo Instagram anaingia na hicho kitochi.
Yes.
Ndio kazi hiyo.
Lakini kile ambacho umemwaminisha ndicho anachokielewa. Na tunamfundisha jamii pia. Yani mambo yote ya jamii, kwamba kwenye jamii kuna hiki. Tunaelezana ukweli.
Ndio.
Ndio.
Watakufata binti yangu, vijana wa kiume mnamwambia.
Watakufata hivi hivi na hivi, yani ukweli mweupe.
We.
Ni yeye tu sasa kuamua kwamba akikwambia hivi mjibu na neno la Mungu kwamba imeandikwa.
Ehe. Ikwa.
Wow, amazing.
Zaburi 23. Aisee,
Jamani.
Mche Bwana Mungu wako.
tumekuwa na wakati mzuri sana. Sawa sawa.